By the way, Madam Grace alikuwa anaona tu hi yangu, ana respond hapo hapo. Joel hakuwa anajua what is going on. Complications zilikuwa mingi, but with her it was easy. Juu hata tukikuja hosi hatukuwa tukuja tuadmitiwe. Tulikuja, nilikuwa nakuja kuangaliwa, then after hapo ikakuwa lazima nikuwe huko hosi. Complication ya mtoi alikuwa amekaa venye hafai kukaa, so ikabidi tu
Waambie alikuwa amekaa chini.
Alikuwa amekaa okay, Scan ya last month mtoi wangu alikuwa amekaa vizuri, alikuwa ameturn, but all of a sudden akaturn tena, so akakaa chini, ikakuwa hata nikikuwa na labor I can't deliver no more.
Mtoi alikuwa amekaa chini. Yaani ni kama venye na disc ya DJ inakuwa imekaa hivi, una spin hivi, una spin hivi, sikia, una spin hivi inageuka.
Venye umeke ati mashine ya DJ.
Sasa ni kama hivyo, unajua akona hiyo jeans ya DJ ndani yake. Akona jeans ina flow ndani yake, yani ana feel ni kama ako excited.
Sasa
Anasikia mdundo, anasikia hii, akasikia
Akaturn. Akaturn.
akaturn. But
Ikabidi tu tuingie tukabook.
waambie kwanza umekuwa ukilia all through.
Yeah, nimekuwa nikilia all through.
Na ni kulia tu juu kwa happy.
Msifanye nilie. So ilibidi to book CS.
So after tulikuja tukapata kuna complication, imekuwa ati like imekuwa compulsory, lazima mtoto amekaa chini, ameanza kufunguka. Now ladies you can understand, ameanza kufunguka.
Na hajafika wa kuzaliwa.
Na hajafika wa kuzaliwa. Ilibidi apewe madawa zenye zinaweza mu initiate agrow haraka. At the same time kukasemekana if she doesn't turn, juu ni she, the baby is a she, if she doesn't turn, of which already alikuwa na weight kubwa, so it was a bit impossible yeye kuturn, so automatic ilikuwa CS. And we thank God. Mimi nakumbuka siku yenye tulikuja, that was last week, hatutawaambia siku juu mnajua siku yenye tulideliver. Tulikuja hapa, mimi nikakuwa na pressure, nilikuwa najikuna hivi kichwa nikiwa nimekaa chini hapa akiingia theater. In fact, nilikuwa mpaka nimevaa hizo manguo za theater. I wanted to be there, like I really wanted to be there. Hey, Doc venye alikuja akasema, "Just know I have not given you permission.
Akaingia.
This is," nikakubali, nikamwambia mimi hata sina shida, mimi niko sawa, na nikatoka nikiwa alideliver nikiwa hapa. Our friend Dama ananiuliza, "Umesikia mtoto akilia?"
Amekuwa hapo.
Nikamwambia, I wasn't okay that time, but I think I was the one stressed that time juu I never knew what I was expecting. At the same time mimi sija experience mambo ya theater at any point in life, so it was not that easy accepting the fact that tunapitia kisu and it had to be. But the exciting part of it ni ati tuliingia kwa kisu tukatoka, mimi nikaingia hapo nikaona ndo huyu my wife ako hapo, ana smile tu, lakini sweat ndo ilikuwa mingi, eh? Ushai sweat? Na sisemi wapi, ushai sweat? So alikuwa amesweat ile serious. Nikamwona, nikamchum, nikaenda kwa mtoi. Mtoi na yeye alikuwa pale tu, ako tu ame relax tu. Funny thing, huyu mtoi ataleta juu tumekaa huko hosi. Sisi tu huku ni home. After mtoi amezaliwa, sisi tumekaa kama tuko home. Hapa mkiangalia kuna kitanda hii, kuna hii na kuna ile. So mimi nilikuwa nakuja na feel leo nataka kulala na lala. By the way, nimelala huko I think three times. Juu kuna venye singekubali bado aache peke yake. To make it short, the process has been real. Hizi maua mnaona hapa, hizi tumepewa na Madam Boss. Sisi nayo, this is our home, and najua hata wewe inaweza kuwa home yako. So this one was a special celebration for our achievement, for our blessing, na alikuja kutupea specifically yeye mwenyewe. So Nairobi Outpatient has been the best place for us, has been a blessing. We are not here just to advertise the place, but we are here to celebrate what they have done to us. They have given us the best experience. Mimi sahii hata siwezi feel heavy, hata nikifanya kenye nitafanya tupate kingine. Siwezi sikia nikiwa niko na uoga. Siwezi ogopa mimi. Najua mimi mambo yangu imeangaliwa venye inafaa. Tamaa haya, Bwana asifiwe.
Amen. Hapo unaenda mbio.
Nyambura, Bwana asifiwe. Mimi najua kitu moja ni ati ya kwamba hii mambo yote venye iko. Eh? Unajua nawaambia ukweli, by the way, not advertising the hospital, but I'm telling you for free. Huku mimi nimekuja, wife anakula na mimi nakula.
Alafu na unakula.
Wewe ushaisikia wapi?
By the way, let's appreciate Dama.
Amekuwa hapa since day one. Hata venye niliingia theater alikuwa kwa mlango hivi. Ni Alikuwa kwa mlango, so ni yeye alisikia mtoto wa kwanza.
Nani alikuwa ananimotivate?
Alikuwa na kam akikama asubuhi, akitoka bado anakam na anatoka saa 8 za usiku. God bless you for us.
What a friend.
Yes, for a friend. She's amazing. God bless. Nake angĩkagĩa nĩngamũraragia.
Amina. Nĩ ũkahama.
Ndingĩthama.
Oh.
No kũmũraria.
Tukamraria. So I want to say thank you, Nairobi Outpatient, for being a blessing to us. Thank you everybody. By the way, kuna staff amazing huku.
Yeah.
Umeona the nurse mwenye amekuwa hapa, nimemwambia she has served us so well. Like mpaka na feel tu naweza rudi kwa mfuko nimpatie kitu na nitampea tu before tutoke.
Inafaa.
Lazima nitamu celebrate, nitamu appreciate. Yani she has done us so well.
Alikuwa ananichenjia diaper, ananiosha.
Yani she has done everything. Yani mpaka kukupeleka washroom, yani kukushikilia tu. Every walk of it all amekuwa na sisi. Kuna nao our best friend anaitwa Magi.
Yeah.
Magi, our good friend. Yani Magi she was just the best. Thank you everybody, the staff wa huku and the manager himself. Si unaona manager mahali amesimama? Manager himself amekuwa too amazing. And by the way, we signed a contract through the manager of the company.
Yes, then nimeisign.
Who is like God. Now we signed.
Yeah, yeah.
So thank you all. Thank you for appreciating us. Thank you all for all the even content creators. Walitupost hiyo siku.
Kabisa, kwanza Mombis, hey.
Mombis amefanya ile kitu. May God bless you. Chuma moto wako huku.
Yeah.
Yani like thank you so much. Even our friends wenye wamekuwa na sisi huku. Kuna Madhai Mokolino, Captain Moas, all those friends.
Hey,
May God bless you. May God lift you.
Na Sophie.
Na Sophie Ma, eh? Na Sophie, na Firi, na PKs, then na Kimunyas, na Wanyoike na family.
Wanyoike, sure.
By the way, Wanyoike was the first priest, the first na the first priest mwenye We thank God for you people.
Wanyoike ni aliomba nikiingia theater na venye nilitoka.
May God bless you. Mimi nitamalizia na kusema Nairobi Outpatient has served us and all glory be to God.
Amen.
Like God uses people to be a blessing.
Sure.
Regardless ati wao kwa kikazi, but they have served us. Yani kulingana na venye Mungu angewasaidia. Today ni kwenda tunaenda home and we are going home happy.
I can't wait.
Yani tunaenda home tukiwa happy with our blessing in our hands, and trust me, sisi tutakuwa huku the whole clinic ya mtoto kutoka mahali tumeanza mpaka yakienda kukua mkubwa, tutakuwa wapi?
Hapa.
Thank you Nairobi Outpatients, tunawavulia kofia. May God bless you, may God lift you.
Yeah.
Sisi tunaitwa the Thyros. Cheers.